Nimesema ligi dhaifu, nimesema timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu, na hiyo ni kwa mtazamo wangu mimi. Ukitoa Simba, Yanga pamoja na Namungo, Simba na Yanga pekee ndio zenye pointi zaidi ya 30, Namungo ina pointi 30. Kwa hiyo ni timu tatu pekee ndio ambazo zimefikisha pointi 30. Timu zote ambazo zimesalia zina pointi 20 20 plus. Maana yake ni kwamba karibia timu 14, 14 ikiwemo Namungo wenyewe bado wanapigania kutoshuka daraja. Sasa kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba ligi ya ushindani inapaswa kuwa timu nyingi zinawania ubingwa.
Kiwango cha ushindani huwa kina measurements zake, na ndio sababu wenzetu unaona, kwa mfano ligi kuu ya soka nchini Uingereza nazungumziaga labda top 4, yani angalau timu ziwe katika timu 16 au timu 20, wenzetu na timu 20, basi angalau labda hata timu 4 ziwe zinapambania nafasi ya ubingwa, alafu nyingine labda 50% ziwe katikati, alafu asilimia nyingine labda zilizobakia 25 ndio ziwe zinapambania kukwepa kuteremka daraja. Lakini kwa tofauti ya pointi nyingi kama hivi unavyoona Yanga akiwa na 56, Simba 43, lakini of course Namungo 30, alafu kuna nyingine nyingi hapa 28, 28, 27, na hizi nyingine kwa mfano kuanzia nafasi ya 9 25 Polisi Tanzania kuteremka chini mpaka 21. Kwa kweli sio kiashiria kizuri, kwa sababu wanapokuwa na timu nyingi zinapambana kukwepa kuteremka daraja, hiyo sio kiashiria kizuri cha kiwango cha ushindani. Angalau hata zikiwa timu 6 5 ndio zinapambana kukwepa kuteremka daraja, sio mbaya, lakini kama timu 7 mpaka 8 zinapambana kukwepa kuteremka daraja, hiyo sio kiashiria kizuri, kwa sababu kiwango cha ushindani inatakiwa timu nyingi ziwe katikati, alafu nyingine ndio hata 4 zipambanie nafasi ya ubingwa. Lakini kwa sasa kwa msimu huu ndio hicho sio kiashiria kizuri, lakini as far as tayari sasa hivi kuna motivation. Kwa mfano kuanzia msimu huu kwa miaka mingine 9 ijayo, kwa misimu mingine 9 ijayo, kuna motivation ambayo itasaidia sana kuongeza thamani ya kila nafasi. Huko nyuma ilikuwa kila nafasi ambayo ilikuwa inathaminiwa ni ile nafasi tu labda ya kutoa ubingwa, nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, lakini kwa nafasi nyingine hazikuwa na chochote. Lakini kwa wenzetu ambao walikuwa wameendelea tayari kila nafasi ina thamani yake, na udhamini sasa hivi wa Azam umeona kabisa kwamba sasa hivi na sisi tumefikia katika hatua hiyo. Kwa hiyo timu yoyote hata iliyoko nafasi ya 9 haiwezi kuwa sawa sawa na iliyoko nafasi ya 8. Kwa hiyo kila timu itakuwa inapambana, kwa sababu kila nafasi ina thamani yake mwishoni mwa ligi ambapo itapata fedha.
Unadhani shida iko wapi? Tatizo ni nini?
Of course tatizo ni timu nyingine kutokuwa zimejipanga vizuri, hasa kwenye masuala ya usajili na maandalizi, yani kwa timu nyingine kutokujipanga vizuri, kwa sababu ni kweli kwa miaka hivi karibuni pameonekana kuwa na tofauti hivi vilabu vya Yanga na Simba, mipango yake ya usajili, hata dhamira yake, unaona kabisa dhamira yake ni kushiriki michuano ya kimataifa. Hali kadhalika Namungo kuanzia siku ya kwanza walivyoingia kwenye msimu wa ligi, lakini pia hata KMC ingawa walivyoingia walionekana kuwa na dhamira hiyo na walikuwa na status hiyo, lakini baadaye kwenye utekelezaji bado wakaonekana kutokufanikiwa kutekeleza kile ambacho walikuwa wameingia nacho. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautisha. Ndio sababu unaona kwenye vilabu vingine kama of course wakina Mbeya Kwanza, wakina Coastal Union, unaona hata jinsi ambavyo trend ya usajili wa wachezaji ambao waliokuwa nao na namna ambavyo hata kujipanga tu kwenyewe kwa ajili ya kushiriki, ndio kuna sponsors wanajitahidi, lakini bado usajili na mipango walionayo bado haijaonekana kuweza kuwa sawa sawa, kuweza kushindana na timu yoyote, kwa sababu haitakiwi kuwa na asilimia timu, yani kwa timu zinazoshiriki ligi moja haitakiwi kuwa na tofauti kubwa sana ya asilimia. Yani wanapokuwa wanakwenda kucheza mechi, yani basi angalau timu ambayo unacheza nayo yoyote ile, basi angalau imekuzidi iwe na 60%, yani wewe una 40%, nyingine na 60% za kupata ushindi, kwamba chochote kinaweza kutokea, au 50% kwa 50 ndio inaweza isiwezekane, lakini kukiwa na 70% kwa 30%, hapana, hiyo sio kiwango kizuri cha ushindani.